Tuko hapa na sio kwa bahati mbaya. Biblia inasema kwamba Mungu hawezi kusanya jamii ya Yakobo bure. Ukiona tuko hapa, kuna kitu ambacho Mungu ameandaa. Anasema ameandaa meza mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ameandaa meza mbele yetu. Kwa hivyo ni vizuri kuwa makini na kupokea kile ambacho Mungu amepanga kwa leo, na utabarikiwa. Kwa wasionifahamu tena, naitwa Pastor Maina na nimeokoka na mpenda Yesu Kristo. Tunazungumza kuhusu maombi na tunapenda pia kutilia mkazo kabisa katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alisema ya kwamba a prayerful Christian is a powerful Christian. Bwana Yesu asifiwe. A prayerful Christian is a powerful Christian. When you pray, wakati unaomba unakuwa na nguvu, sio za mwilini tu, unakuwa pia na nguvu za rohoni. So ikienda vice versa, utasema kwamba yule ambaye haombi anakuwa hana nguvu. A Christian who does not pray, therefore, he is powerless. Yeah? He is powerless. Wakati uombi unakuwa kwamba hauna nguvu za kuweza kushinda majaribu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matthew chapter 4, Luke chapter 4 verse 1, ya kwamba Yesu aliomba siku 40, na alipokuwa anashuka kutoka kuomba, maandiko yakasema ya kwamba akakutana na shetani. Nataka nikwambie, kila siku tunakutana na shetani kazini, kwa njia, mahali popote ambapo unatembea, shetani is all around ili akutafute. Maandiko yanasema Yesu ameshuka kutoka mlimani siku 40 mchana na usiku, lakini first person to encounter alikuwa shetani. Shetani anamkuta, anaanza kumwambia, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe haya yawe mikate. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa ameomba, anamshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ukihitaji kushinda kwa maisha haya, kwa maisha haya ya kawaida, kwa maisha ya biashara, kwa maisha ya ndoa, kwa maisha ya uchumba kama wapendwa wetu, lazima uwe mtu wa kuomba. Hallelujah. When you minus prayer, definitely you are going to fail. Ukitoa maombi kwenye maisha yako utaanguka. Yesu ameomba siku 40 mchana na usiku, lakini the first person to encounter ni shetani. Ambia mwenzako ya kwamba kila wakati tunakutana na shetani. Hata kama unaomba, hata kama unafanya nini, kila wakati tunakutana na shetani. Lakini kama unaomba utashinda. Biblia inasema kwamba sisi ni zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Niko na topic kwa ufupi ambayo nitatumia muda mzuri kwa utukufu wa jina la Bwana na utabarikiwa, ambayo nimeita ya kwamba praying without ceasing. Praying without ceasing. Ha? Kwa Kiswahili nasema kwamba kuomba bila kukoma, nikaweka stroke. Kuomba bila kukata tamaa, nikaweka stroke tena, kuomba kwa bidii. Haleluya. Kuomba kwa bidii, kuomba bila kukata tamaa, kuomba bila kuzuiliwa na mtu yoyote. Hata kama wanakuzuia, lakini unaomba. Kuna jinsi nyingi ya kuomba. Unaweza amua kuomba kwa sauti ama ukaomba kimoyomoyo. Nilikuwa nahubiri mahali, mama fulani akaniambia ya kwamba yeye ni Muislamu. Kwa hivyo kwake yeye haombi kwa sauti, maana yeye ameolewa na Muislamu. Mume wake na watoto ni Waislamu, lakini yeye ni Mpentekoste. Haleluya! Amejazwa kwa Roho. Najua Waislamu wanasema arabakota, na yeye ananena rabashak. Hiyo inakwenda tu kwa sababu yeye amejifunza kuomba. When you pray, wakati unaomba, haijalishi mazingira yale yamekuzunguka, Mungu atakupatia tu ushindi kwa sababu unaomba. Haleluya. Kwa sababu unaomba. So utaniwekea kwa ufupi tu kwenye kitabu hicho cha First Thessalonians 5 and verse 17. Mstari mmoja tu. Tunaanza hapo. Tunasema kwamba pray without ceasing. Kuomba bila kukoma. Maana kuna watu wamekoma, kuna watu wameacha kuomba. Maana wameona kama Mungu amechelewa, wameona kama Mungu ajibu. Nimekuja kukuambia kwamba endelea kuomba bila kukoma. Tunaweza soma wote mstari huo inasemaje? Oh, sauti iko chini sana. Oh, ongea tena. Ambia huyo mwingine jirani yako.
Angalia jirani yako mwambie omba bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia neno la Mungu linasema hivyo, ni kumaanisha kuna watu walikuwa wanaomba. Paulo anaandika barua kwa kanisa hili ambalo lilikuwa linaitwa Thessalonians. Anawaandikia barua, anawaambia wapendwa watumishi wa Bwana, ombeni bila kukoma. Pray without ceasing. Hata kama kuna majanga mengi, hata kama kuna majaribu mengi, hata kama kuna vita nyingi, hata kama tunaishi katikati ya watu wasio na heshima, watu ambao wamepungukiwa na maadili, lakini tuombe bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Uko ndani ya mazingira magumu, unaishi na mume ambaye hajaokoka, unaishi na watoto ambao wamekataa wokovu, umewalelea katika mazingira ya kimungu lakini wamekataa, wamekaidi, wamebadilika. Niko na ujumbe ambao nimeambiwa nilete kwako ya kwamba omba bila kukoma. Hata kama unaomba na hauoni kitu chochote ambacho kinachotokea, lakini endelea kuomba. Maombi ni sababu ya vitu ambavyo havionekani kwa macho haya vikaanza kutokea, vikaanza kuumbika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati unaomba unasababisha vitu vinatokea. Elisha wakati mmoja anapanda kwenye mlima Karmeli wakiwa na Ahabu. Pale juu kabisa. Anamwambia Ahabu, enda hapo mlimani uone kama kuna dalili ya mvua. Na Ahabu anaenda mara ya kwanza, anamwambia sijaona kitu. Anaenda mpaka mara 7, anamwambia kwamba nimeona mawingu kama mkono. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona mawingu kama mkono. Elisha anamwambia Ahabu, kimbia, maana kutanyesha mvua ya mawe. Ninasema hivi ya kwamba maombi yanasababisha vitu ambavyo havipo vinakuwepo. Haleluya. Maombi vinafanya vitu ambavyo havipo, vitu ambavyo vimeondolewa, vitu ambavyo vimefutwa. Maombi inasababisha, prayers inasababisha vitu ambavyo vimekufa vinaanza kupokea uhai na kuishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka tusome kwenye kitabu cha Luka mlango wa 18 mstari wa kwanza. Hapo na utabarikiwa. Tunasema kwamba prayers always or praying always without ceasing will usher you to another level. Prayer without ceasing will usher. Maombi yatakusogeza kwa nafasi nyingine katika maisha. Maombi yatakusogeza kwa nafasi nyingine katika biashara. Kuna nafasi ambayo uko, when you pray more without ceasing, itakusogeza. Hallelujah. Itakusogeza. Maombi yana act kama grease. Kwa wale wanajua grease. Inasababisha mambo yako yanakuwa laini. Mambo yako yanakuwa mepesi wakati unaomba. Tuko pale kwenye kitabu hicho cha Luka mlango wake wa 18 mstari wa kwanza, tunasoma kwa haraka. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala usikate tamaa. Hata kama utashika kitu kingine, shika hiyo, usikate tamaa. Haleluya. Usikate tamaa katika maombezi. Usikate tamaa. Hata kama wengine wamejibiwa, wewe bado usikate tamaa, endelea. Haleluya. Hata kama wengine wamepokea na wewe hujapokea, endelea kuomba. Mstari wa pili. Mstari wa pili twende. Akasema palikuwa na kadhi. Najua wengine wanajua kadhi. Palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na kuna watu kama hao ambao hawamchi Mungu na hawajali watu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki yangu na maadui zangu. Mstari wa 4. Naye kwa muda alikataa. Naye kwa muda alikataa. Kumbuka kuna mahali nimesema kwamba maombi yanasababisha mambo ambayo hayapo, hayajulikani kama yatakuwepo, yakaanza kuwa. Maandiko yanasema kwamba huyu mama alikuwa anamwendea kadhi. Kadhi ni mtu ambaye amesomea sheria. Yeye anajua sheria, anajua kuhusu sayansi. Hajui kuhusu Mungu na wanadamu. Hatambui, hajui. Yeye ni kadhi, anatembea kwa Torati, anatembea kwa sheria 10 za Musa.
Na sheria za nchi, yuko pale. Yeye hakujali wewe na Mungu wako hakujali. Lakini huyu mama alimuendea, akamuendea kila siku. Anamwambia, nipatie haki yangu na maadui zangu. Nipatie haki yangu na maadui zangu. Anasema naye kwa muda alikataa. Haleluya. Kwa muda mrefu huyu kadhi akakataa. Pamoja na ule mama kumwendea endea kila asubuhi, alikataa. Akamwambia hapana, mimi sijali watu. Hata kama utakuja ulie machozi ya damu, shauri yako, mimi sijali watu. Lakini anasema kwamba alafu akasema moyoni mwake, huyu kadhi japokuwa hatambui binadamu na hamjui Mungu, akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu. Aha, mstari wa 5. Lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi. Yaani unajua unaweza omba Mungu mpaka ukamuudhi Mungu. Ukimuudhi Mungu, Mungu anasimama anaangalia, anashindwa ni nani huyu anakutendea. Haleluya. Huyu kadhi si kwamba alifurahia, alisema huyu mama kwa kuwa ananiudhi kwa kunijia kila wakati. Kila wakati ananijia. Ha? Kila wakati akasema kwamba ananiudhi, nitampatia haki yake asije akanichosha kwa kunijia daima. Haleluya. Kadhi akasema huyu mama nitampatia haki yake. Maana jambo la kwanza ananiudhi kwa sababu ya kuja kila wakati. Ha? Kuja kila wakati. Yamkini kadhi anapokea wageni mashuhuri, lakini mama ako pale mlangoni anamwambia nipatie haki. Nipatie, haleluya. Nipatie haki yangu mimi. Nikuache uendelee na mambo yako. Nipatie. Asije akanichosha kwa kunijia daima. Twende tena mstari wa 6. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Tuendelee. Na Mungu je? Aha. Unaweza underline kama Biblia yako, unaweza underline mstari wa 7. Inasema kwamba na Mungu je, hata wapa haki wateule wake? Na Mungu je, hata wapa haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Tunafika tu hapo. Mungu hata wapa haki wateule wake wanaomjia mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kadhi ambaye ni mwanadamu anaweza kuona kwamba amechoka kwa sababu ya mtu ambaye anamuendea endea kila wakati, je, si zaidi Mungu wetu wa mbinguni? Mungu wetu anaweza kutupa haki yetu kama tutaendelea kuomba. Maombi is a continuation, I mean, it's a continuing process. Hatuombi leo kwa sababu ya kesho. Tunaomba kama iwe tabia. Maombi ni tabia. Hebu mwambie mwenzako, maombi ni tabia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha watu wakikutafuta kwa karakta zingine wajue kwamba unaomba. When you pray, wakati unaomba, maombi yanakuwa kama tabia. So when you pray, Mungu anakutendea, anakupa ushindi kila mara, anakupa ushindi kila wakati. Maana tunaendelea kuishi duniani. Duniani kuna mambo mengi, duniani kuna vita, kuna majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishinda hapa, anakutegea pande hii. Ukishinda hapa, anakutegemea pande hii. Therefore, prayers is a process, is a continuing process. Omba leo, omba kesho. Hallelujah. Tukivuka mwaka, endelea kuomba bila kukoma na usikate tamaa katika jina la Yesu. Prayers will remove you from a normal life to an extraordinary life. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Umechoka na kuishi maisha ya kawaida. Mkristo wa kawaida, eh? Mkristo ambaye hawezi lile wala lipi. Anasema kwamba a prayerful person atakuhamisha from a normal person, a normal Christian to an extraordinary person. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko na mifano katika Biblia, watu ambao walimuomba Mungu wakafanya maajabu. Kama Elisha, napenda kutumia sana Elisha maana alikuwa nabii. Anaenda anamkuta mama amebakiza kaunga kadogo na mafuta. Lakini kwa sababu alikuwa mtu wa maombi, anamwambia mama, kama aishivyo Mungu, hiyo unga haitaisha na mafuta hayataisha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati unaomba unazungumza mambo contrary, eh? Unazungumza mambo kinyume na vile alivyo. Kama ni vichache unazungumza viwe wingi. Ukisoma kuhusu habari za Yesu, Utasikia Yesu anakuta kijana ambaye ako na mikate. Mikate mingapi? Mikate 5 na samaki wawili. Na Yesu amewahubiria watu siku 3. Wakina Petro wanamwambia tutawaambia watu waende nyumbani aje. Watu wamekaa na wewe siku 3, usiku na mchana wanakusikiliza. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuishi kwa maombi, watu wakienda nyumbani anapanda mlimani anaomba. Maandiko yanasema kwamba akabariki ile mikate na samaki ikaongezeka mpaka ikabaki. When we pray, Mungu ataachilia in abundance. Mungu ataachilia kwa wingi, maana tunaomba mpaka tukawa na vya kugawia watu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tukawa na vya kugawia watu, maana tunaomba. We are praying. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tunahitaji kuishi maisha ambayo sio ya kawaida, lazima tubadilishe tabia zetu na mienendo yetu, tuifix kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tuifix kwa maombi. Hata ukiwa kazini unaomba, unafunga. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa mahali ulipo unaomba. Unaomba, unaomba Mungu. Ukipata nafasi ya kuja hapa, unakuja, unaomba. Hallelujah. Tunasema kwamba prayers will act contrary to nature. Prayers will act contrary. Na tuna watu kama hao. Mtu kama Joshua, wakati vita zimepiganwa sana na anaona bado maadui hawajaisha, anaambia jua lisimame. Anaambia jua lifanye nini? Lisimame. Mtu ambaye anaomba anapata authority over nature. Authority over nature. Nature inakuheshimu kwa sababu wewe ni mtu wa maombi. Ni mtu ambaye unaongeaga na Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanakufanya you can command nature na nature ikaheshimu. Hakuna chochote ambacho maombi haiwezi fanya. If you can command nature, akaambia jua simama, na jua likasimama mpaka wakapata ushindi dhidi ya maadui zao. Ni nini ambacho unapitia kwa sasa? You can pray. Prayers will act contrary to what you are going through. Hallelujah. Unaweza omba. Maombi yatakusaidia kushinda. Hata kama kwa jinsi ya kimwili tukikuangalia wewe ni mdhaifu, maombi yatakufanya kama giant. Hallelujah. Tuna watu kama Daudi, watu ambao walikuwa wadogo lakini walikuwa na Mungu mkubwa ndani yao. Alimshinda Goliati aliyekuwa na uwezo na hekima na maarifa ya kupigana vita, maana alikuwa na Mungu mkubwa. Wakati unaomba, Mungu mkubwa, kama vile tumeambiwa Mungu mzima mzima, Mungu mkubwa anakuja anakaa ndani yako. Unaweza kuwa na kamwili kadogo kadogo, lakini unatishia ufalme wa giza because wewe ni mtu wa kuomba. Salimia mwenzako, mwambie anza kuishi maisha ya uombezi na uombe bila kukoma. Hallelujah. Uombe bila kukoma. Hata wakikuzuia mashariki, enda magharibi, endelea kuomba. Wakikuzuia magharibi, enda kaskazini, endelea kuomba. Kuomba kutakuondoa kwa mahali ya kawaida, kukupeleka kwa mahali isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Unaweza kutuwekea kwenye kitabu cha James ambaye mtumishi wa Bwana amesoma. Tunaendelea kujifunza kuhusu prayer without ceasing. Kuomba bila kukata tamaa. Umefika James chapter 5 and verse 17. Tuangalie jamaa mwingine ambaye anaitwa Elia. Tunapoongea kuhusu prayers will act contrary to nature. Yeah? Nature. Tusome wote pamoja kama unaweza. Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Elia alikuwa na tabia na sisi. Lakini maandiko yanasema kwamba akaomba kwa bidii. Tuko hapo, underline. Akaomba kwa bidii. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Aha. Alafu tena akaomba tena. Huyu mtu alikuwa na tabia ya kuomba. Therefore maisha yake alikuwa anaishi kimiujiza. Alikuwa anaishi miraculously kwa sababu alikuwa mtu wa kuomba. Anasema akaomba tena. Mara ya kwanza aliomba mvua isinyeshe na Mungu akasikia. Mara ya pili, baada ya watu kuteseka, kuumia, wakatubu, wakanyenyekea, akaenda akaomba tena, mbingu zikatoa mvua nayo nchi ikazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Prayers will act contrary to the nature. Huyu jamaa Hakuona kama sasa hivi vile kuna mawingu ama kwa msimu wa mvua. Hapana, aliomba. Hakukuwa ni wakati wa msimu wa mvua, lakini aliomba. Kama kuna kitu Mungu anaheshimu ni maombi. Haleluya. Kama kuna kitu Mungu anaheshimu ni maombi. Wakati unaomba, mbingu nzima inakusikiliza kile unasema ili itende. Haleluya. Wakati unaomba, mbingu, malaika juu mbinguni wanakusikiliza ili waombe watende. Ni nini unapitia leo? Je, ni vita kwenye familia? Ni nini unapitia leo? Je, ni mambo ambayo yamekuwa magumu kwenye maisha yako? You can pray. Na Mungu wetu ambaye tunamwabudu ata act contrary to the nature. Hallelujah. Nature inasema nini leo? Ya kwamba hauwezi inuka, maana kuna mtu wa kwenu hajawahi inuka. You can pray. Kupitia kuomba, nature itaheshimu. Nature itabadilika. Nature itakuachia. Sema amina kubwa kuliko hiyo. Hallelujah. Unaweza kutuwekea tena Mathayo 7:7. Tunaendelea kuomba kwamba kuangalia kuomba bila kukoma. Hakikisha hakuna kitu kinakuzuia kuomba. Mstari wa 7 tunaweza soma kwa pamoja. Ombeni nanyi mtapewa. Alianza na hiyo, ombeni. Kwa hivyo kuwe na mtu ambaye anaomba. Haijalishi watu wengine wamenyamaza. Haijalishi watu wengine hawapatikani kwa maombi. Kuwe na mtu mmoja ambaye anaomba. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtaona. Oh my God. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Yesu alikuwa anafundisha kuhusu maombi. Anasema kwamba ombeni, kuwe na mtu ambaye anaomba. Kuwe na mtu in a position of praying. The Lord God yuko tayari kutenda, maana anapenda maombi. Na si kwamba tunaomba kwa sababu Mungu hajui. Mungu anataka tuomba. Anasema eleza mambo yako ili upate haja yako. Unaweza peleka mstari mwingine wa 8. Aha. Mstari wa 8. Kwa maana kila aombaye hupokea. Tuko pamoja eh? Kwa maana kila aombaye hupokea. Na unajua Mungu si kama mwanadamu. Ukimuomba unapokea the specific thing ambayo umeomba. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tena, maana kila atafutaye huona. Kila atafutaye huona. Anitumie rafiki yetu mpendwa wa mtumishi wa Bwana Apostle mdogo. Ni apostle ama ni prophet mdogo ambaye ako na mchumba wake. Najua huyo mchumba ulimtafuta. Haukumkuta mabarabarani tu ukamchukua ukamuokota. Hapana, ulimtafuta. Anasema naye hatafutaye. Sio mmeelewa kama tuna real example hapa. Alitafuta. Alipotafuta akakutana na huyo mtumishi. Sasa kama hautafuti jamani, hautaona kitu. Hallelujah. Naye abishaye atafunguliwa. Mstari huo mwingine wa mwisho. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye, sasa Mungu anaturudia na sisi. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Najua sisi sote ni wazazi. Na wale ambao si wazazi, kesho utakuwa mzazi. Yesu anasema kwamba je, katikati yenu kuna mtu ambaye mtoto wake akimuomba nini? Akimuomba mkate anampa jiwe? Kunaye? Hakuna. Therefore, when you pray, mwingine alisema kwamba if there is a person who is praying, then there is God who hears prayers. Wow, hallelujah. Anasema kama kuna mtu ambaye anaomba, lazima kuna Mungu ambaye anasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Mstari huo mwingine wa mwisho. Au akiomba samaki atampa nyoka. Kunaye kweli? Mtoto wako kama leo vasia. Amuombe mkate amrushie jiwe. Ke tina kou. Asumbua sana. No, hakuna. Atang'ang'ana hata kama ataenda kukopa watoto wakule mkate. Ama akuombe samaki umpatie nyoka na nyoka anang'ata. Utampa kile ambacho ameomba. Hata kama huna, hata kama utampa kwa uchache, lakini utampatia. Hivyo ndivyo Mungu wetu anafanya. Wakati tunamuomba anatutendea ili aendelee kutukuzwa. Hallelujah. Nimekuja kukuita kwa maombi. I have come to call you back to prayers. Hallelujah. Unaporudi kwa maombi, Wacoka kwa mahoya, Nĩ ũgũkorwo wacoka magomano-inĩ ma njĩra. Hallelujah. Hiyo Kikuyu kidogo ninajua. Utakuwa umerudi mwanzo wa njia, mwanzo wa mafanikio yanapatikana katika maombi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaomba, hii nataka tu uandike, labda tutaweza kusoma. Tunasema prayers will loose and remove you from prison. You can write in the book of Acts. Matendo ya Mitume sura yake ya 12 mstari wa 5. Ya kwamba maombi yatalegeza. Maombi yatalegeza vifungo na maombi yatakutoa kwenye magereza ama kwenye gereza. Tunampata jamaa fulani pale anaitwa Petro. Ni Petro eh? Alikamatwa na akafungwa. Na alikamatwa kwa sababu watu hawakupenda ahubiri, awaambie watu ukweli. Maana watu walichukia ukweli. Wakamkamata, lakini kanisa likaingia kuomba, likaingia maombi na likafanya maombi kwa juhudi. Wakaomba kwa bidii. They prayed without ceasing. Na maandiko yanasema kwamba Mungu akashuka gerezani na kuombea kwa jina la Yesu. Unapoomba mwezi huu wa 11, Mungu aingie kwenye gereza yako, avunje chochote ambacho kimekufunga, aondoe chochote ambacho kinakusumbua. Haleluya. Wakati unaomba huu mwezi wa 11, Mungu aingie kwenye gereza la magonjwa yako yaliyokufunga muda mrefu, Mungu ayavunje na hakikisha umetoka kwa ushindi, maana inawezekana katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likaingia kwa maombi, kwa bidii, wakaomba. Kabla hawajamaliza kuomba, kumbe Mungu ameenda. Maombi yanasafiri. Tunasema light ndio inasafirigi straight. Sasa maombi yanasafiri straight na kwa nguvu kuliko kitu kingine chote. Haleluya. Kama vile mwangaza unasafiri straight na unaleta mwangaza kila mahali, maombi yanaondoa giza kila mahali, yanayasababisha unapenya na unafika viwango vingine ambavyo haukutazamia kufika. Maandiko yanasema kwamba walipokuwa wanaendelea kuomba, kumbe Mungu ameenda gerezani na Petro akafunguliwa. Wakati bado hawajamaliza kuomba, wakasikia mlango unabishwa, kuangalia ni Petro amefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yatakufungua kwa haraka. Maombi yatakufungua kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunarejelea kusema kwamba a prayerful Christian is a powerful Christian. A prayerful Christian. Hata kama kazi yako ni kidogo, endelea kuomba. Kuna wakati itatokea pa. Yeah? Watu watashangaa, watasema umeendea vitunguli. Yeah? Watasema umeenda mahali, lakini hakuna. Ni kwa sababu unaomba. Maombi yanakujenga kwa ndani. Maombi yanakutengeneza kwa ndani. Ukitokea kwa asili ya kimwili watu wanashangaa. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Unapoenda kuomba mwezi wa 11, Mungu akushangaze. Mungu akutokee. Mungu asababishe ngurumo na radi kwa maisha yako. Mungu asababishe ngurumo na radi kwa maadui zako. Na kuombea huu mwezi wa 11, the 11th month, the 11th hour, Mungu akushangaze kwa miujiza. Mungu akupe haki yako mahali haufai kupata haki. Na Mungu akutendee matendo makubwa wakati unaomba. Haleluya. Wakati unaomba Mungu akushangaze. Nasikia kumalizia kwenye kitabu kimoja cha Yeremia. Tutamalizia pale Yeremia. Yeremia 29 and verse 12. Praying without ceasing. Usisahau hiyo. Anasema nanyi, tusome pamoja, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Umesikia vizuri? Turudie tena. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba. Lazima uchukue hatua ya kwenda kuomba. Haleluya. Ya kwenda kuomba, nami nitawasikiliza. Jamani, huyo ni Mungu, sio mwanadamu. Anaongea kwa kinywa cha nabii mkubwa Yeremia. Anasema mtakwenda na kuomba, mtakaponiomba nitawasikiliza. Hakuna kitu ambacho kinakutia moyo kama kujua Mungu anakusikiliza. Hata kama watu wengine wote hawasikilizi, lakini Mungu anakusikiliza. Haleluya. Hata kama hujui kuomba Kiswahili, omba kwa ile lugha unaweza. Mungu anakusikiliza. Mungu anajua kabila zote za hii dunia.
Hallelujah. Yes. Unamuomba Mungu kwa lugha yako, kwa lugha ya mama, unamuomba Mungu. Kwa Kizungu, Kimasai, Kipare, unaomba Mungu. Mungu atakusikiliza na Mungu atakushangaza. I have come to call you back to prayers. Wakati unarudi kwenye maombi, Mungu anakurudia. Mungu anakujilia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakujilia. Wakati unaomba, Mungu anakujilia. Na pia tunapoomba pia tuombee taifa letu la Kenya. Haleluya. Tuombee taifa letu la Kenya wapendwa. Mtumishi wa Bwana aliongea vizuri akasema kwamba tusiwe selfish in prayers. Wakati fulani nilikuwa hapa asubuhi sana na overseers fulani. Nikasikia mama anaomba sana. Naombea overseer, naombea Reverend Dennis, naombea Pastor Maina. Nikasema huyu mama tena ananitaja hata. Naombea sijui nani. Nikasikia huyu mama kweli is not a selfish. You know, wakati unaomba bila uselfish, Mungu anakujibu ya kwako hata kabla hujaomba. Kuna watu selfish hapa. Wewe unaombeaga tu watoto wako na mzee wako. Full stop. No. Ongeza maombi. Hallelujah. Ongeza maombi. Ombea watu. Ombea jamii ambazo zimependeza wapendwa wao. Ombe. Hallelujah. When we pray without selfishness, Mungu atatutendea hata kabla hatujaanza kuombea mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. So tunaweza soma pia kwenye kitabu cha Second Chronicles. Uko pale kwa haraka. Second Chronicles. If we pray without ceasing because of our nation, Mungu atatenda. Wakati tutaomba bila kuchoka hata kwa sababu ya taifa letu. Uko hapa Second Chronicles 14. Is it 14:7 or 7:14? Yeah. Mahali inasema ikiwa watu wangu, aha, asante. Yeah, 7:14. Mambo ya Nyakati wa Pili, tunamalizia sasa 7:14. Inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Wakati tunaomba, the first thing we do, tunajinyenyekesha. Yeah? Ni wakati mwingine tunapiga magoti, wakati mwingine tunainua mikono juu, wakati mwingine tuna surrender. Anasema kwamba tunajinyenyekesha. Wakati tunajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso. Wakati tunaomba tunatafuta uso wa Mungu, na kuziacha njia mbaya. Wakati pia tunaomba lazima tuhakikishe njia mbaya tumeziacha. Wangapi tuko pamoja? Yes, tuhakikishe njia mbaya, njia ambazo zimpendezi Mungu tumezifungia nje. Every evil, Kila chochote ambacho shetani anaweza sababisha kikachafua mioyo yetu, kutokusamehe, kubeba mwenzako, kusengenya mwenzako, kufanya vitu ambavyo ni contrary to the will of God, tunazifungia nje. Anasema basi nitasikia. Haleluya. Basi nitasikia. Nani huyo anasema atasikia? Ni Mungu. Anasema basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nchi yetu imekuwa na shida, mlima umeguzwa wakati wa maombi. Mlima umeguzwa, lakini ni wakati wa Donald Trump ameshinda, lakini ni wakati wa Yes. Wakati tunaona mambo ya ajabu yanatendeka, ni wakati wa kuomba. Anasema atawasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Nchi yetu inaweza pona wakati tutaomba. Gonga huyo mwenzako umwambie wakati utaomba nchi itapona. Na unajua nchi ikipona hata sisi wote tutapona. Hata vifo ambavyo overseer amesema viko, nchi ikipona hata vifo vitaondoka. Wazee wataacha kufa mapema. Wazee tuko na stress ya maisha sana. Ndio watu wakufa haraka. Nchi ikipona wazee tutaishiishi jamani. Mimi naombea wazee muishiishi kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kuua wazee ipigwe na radi ikauke itoke. Wazee tuishiishi Bwana. Tuwaone watoto wa watoto wa watoto wetu. Hallelujah. Lakini ni wakati tutaomba, wakati tutaomba nchi yetu itapona. Wakati tutaomba ndoa zetu zitapona. Sio mpango wa Mungu ndoa ivunjike, watoto wasambaratike, sio mapenzi ya Mungu. I have come to call you back to prayers. Wakati tutaomba nchi yetu itapona. Hallelujah. Ndoa yako itapona wakati tutaomba. Uchumba wako utapona wakati tutaomba. Kuna mtu yuko hapa amekuwa na uchumba zaidi ya wachumba 10, lakini hakuna uchumba ambao umefikia. Wakati utaomba uchumba wako utakamilika.
Haleluya, utakamilika. Kuna watu wako hapa wamekuwa na mimba zina afya, miscarriaging pregnancy kila wakati. Wakati utaomba, Mungu atakubariki, utaona uzao wa tumbo lako. Tuweza kusimama, utaona uzao wa tumbo lako.